Asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya Thanksgiving, si ndio? Bwana asifiwe. Na kwa nini kama hamtaki kutoa hizo shukurani? Haleluya. Kwa nini nakaa ni kama mnataka kukaa na hizo shukurani? Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie nakupenda na upendo wa Bwana. Mwambie ukiwa na furaha kwamba ninakupenda na upendo wa Bwana. Mwambie mwingine nakupenda na upendo wa Bwana. Haleluya, somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. You may have your seats in the presence of the Lord as you clap your hands in Jesus' name. Amen. Hallelujah. I am so pleased to be here today, serving under the grace of our bishop and our mom. Hallelujah. And I thank God for that. Bwana asifiwe. Nyinyi ambao mmekaa karibu na spika mnaweza mkasonga mbele kwa sababu kuna uwezekano leo masikio inaweza ikapotea. Hallelujah. Wamama wananijua, wananitaka noise maker, lakini mimi sio noise maker. Bwana asifiwe. I am making a noise that is bringing impact. Hallelujah. I am not just serving, but I'm serving at the grace of the one who called me. Hallelujah. Kwa hivyo ningeomba vile tu mama amesema, watoto tafadhali watulie. Kama hawawezi wakatulia, wapelekwe huko, wapewe teenager akae na wao. Bwana asifiwe. Because shetani hutumia watoto kutaka kuteka watu nyara. Ukiona mtoto akipitapita hapa, unaanza kuconcentrate na mtoto, unasahau ni nini Mungu alikuwa anasema kukuhusu. Kwa hivyo watoto either watulie ama waende huko huko Sunday school. Na watoto wasipewe simu katikati ya ibada. Bwana asifiwe. Sijakuja kuwacharaza maana hapa sio kwangu. Haleluya. Lakini tuache kupea watoto simu katikati ya ibada, tunawaharibu. Haleluya. Kabla nililete neno vile ambavyo Mungu ameliweka ndani yangu, asubuhi ya leo nimebarikiwa sana na mwalimu wa neno. Bwana asifiwe. Dada yangu, Mungu akubariki sana. Simama tu appreciate this woman of God. Haleluya. Inaweza kuwa kwa sasa hivi anaongea hivi, lakini miaka 3 4 zinakuja hautaweza kumuelewa, because our God is God of elevation. Haleluya. Siku ya leo ametuambia kuhusu whatever you give, that is what you expect, right? Bwana asifiwe. Or rather, what you expect is in the hands of what you've done in life. Bwana asifiwe. Mimi sitaweka vile alivyoweka. Haleluya. Lakini kila wakati ambapo unaenda kutenda mema, hautendi mema kwa sababu unajitendea wewe, lakini hiyo ni mbegu ambayo unapanda na kuna siku ya kuvuna. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapanda ngano leo, kesho ukavuna mchele. Hauwezi ukapanda mahindi leo, kesho ukavuna maharagwe. Haleluya. Yaweza kuwa siku ya leo ni siku ya Thanksgiving ya kanisa, lakini inamaanisha sana katika maisha yako wewe mwenyewe. Hiyo sio kwa sababu ya sisi, Bwana asifiwe, hata sio kwa sababu ya askofu. Haleluya. Aliyekutendea ni Mungu. Wewe ndiye unajua kiwango ambacho mnapelekana na Mungu wako. Wewe ndiye unajua kiwango ambacho mnakaa na Mungu wako. Haleluya. Whatever you do today, haleluya, a season is coming for you to harvest. Bwana asifiwe. You know, I have never seen a man in this world ambaye amepanda kitu moja akavuna kitu tofauti. Niulize mtu ambaye amepanda machungwa, nitakwambia alivuna machungwa. Aliyepanda maembe alivuna maembe. Haleluya. Let me tell you today, my dear brethren, as our sister said in the morning, that whatever you shall do today, it is an impact of tomorrow. Haleluya. Inaweza kuwa unatendea kanisa leo, inaweza kuwa unatendea mtu leo, lakini wacha nikuambie, sio kwa sababu yake. Haleluya. Hiyo hata sio ujumbe aliyoutayarisha yeye, ni Mungu aliyeweka ndani.
Watu. Lakini kama ni ujumbe ambao unakanya, unaelekeza, unaongoza na unasaidia, ni ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada yangu barikiwa sana. I wish people may understand the magnitude of the word that she brought this morning. She is a great teacher. Haleluya. Na unajua mgema akisifiwa tembo hulitia maji, lakini huyu lake halitatiwa maji, lakini litatiwa utukufu kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Leo nimekuja. Bwana asifiwe. I've never been in your service vile ambavyo mumekaa. Bwana asifiwe. Na kusema ukweli, mimi ujumbe ambao nimeutayarisha, niliutayarisha nikiwa na maswali mengi moyoni, kwa sababu nilikuwa ninauliza Mungu, is this the message of this season? Hallelujah. Bwana asifiwe. Keyboard unaweza ukareduce sauti kidogo. I want us to turn in the book of Psalms 133 verse 3. Turn in your Bible in the book of Psalms 133 verse 3. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haleluya. Chapter 133 verses 1. Mimi hata sitaki kuangalia ndevu za Haruni anga zilienda zikashuka zikapanda. Haleluya. Today I am focusing on tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. That is my topic of the word of today. Hallelujah. And my topic is saying that where there is unity, God commands a blessing. Bwana asifiwe. Today it is a Thanksgiving service and we thank God for that. Hallelujah. Najua nimetumia hii kitambaa kwa sababu niko katika ibada ya wamama, ndio nikae kama wao, na mimi ni mama. Bwana asifiwe, na nimeolewa. Haleluya. Msiseme tuliletewa msichana tu. Bwana asifiwe. Mimi ni mama na ninashukuru Mungu kwa hiyo. My topic of today is that where there is unity, God commands a blessing. I know you don't know the weight of that, and that is why you're silent. Wale ambao wanajua ugumu wa hilo. Haha, hallelujah. Where there is unity, God commands a blessing. Bwana asifiwe. And my, do I call it a theme or it's just a continuation? It is saying the power of oneness. Hallelujah. Nguvu ya umoja. Hallelujah. And let us turn in the book of Judges chapter 4. Today I want us to talk of a man and a woman. Hallelujah. The youth feel comfortable. This is your service too, and God will also speak unto you. But today I want us to talk about a man and a woman. In the book of Judges chapter 4. Na nitajisomea kitabu cha Waamuzi 4. Waamuzi 4 kuanzia 1 inasema, hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Haleluya. Wakristiano sisi ni wale wale tu. Leo tuko moto, kesho tuko baridi. Bwana asifiwe. Leo tunaugua, kesho hatuugui. Wanaisraeli ni wale wale tu. Leo wako sawa, kesho hawako sawa. Bwana asifiwe. Kama kuna watu ambao wamemfanyisha Mungu kazi ya ujinga na ya ufala, ni wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Utaniruhusu nitumie hiyo lugha kwa sababu ndio inaeleweka. Wana wa Israeli leo wanaona Mungu ni mzuri sana kwao, wanaanza kushangilia wakipiga makofi. Siku ingine wanaanza kumgeuka na kuanza kutafuta miungu. Haleluya! Kwa sababu hivyo ndivyo tulivyo Wakristiano wa siku hizi. Mimi siongelelei mwana Israeli, hapana.
Kuongelelea wewe ambaye leo uko moto, kesho uko baridi. Haleluya! Ile siku ambayo unagombana na mume wako na mke wako uko baridi. Bwana asifiwe. Ile siku ambayo kuna amani katika hiyo nyumba uko moto. Haleluya. You are undetectable. Bwana asifiwe. And that is why you're finding in a day like this. Bibi anasimama hapa kuimbisha praise and worship. Bwana anamwangalia anasema, kale kashetani sasa kanafanya nini pale? Haleluya. Unangojea Roho wa Bwana ashuke katika hiyo hali. Bwana asifiwe. Hapa kuna mme wako ambaye hajafurahia na wewe. Hapa kuna mke wako ambaye hajafurahia na wewe. Jamani, hapa kuna mtoto wako ambaye hajafurahia na wewe. What do you expect from those people when you're serving the Lord? Bwana asifiwe. Afadhali hata ukae chini. Haleluya. Ninataka tukamrejelee mama mmoja ambaye anaitwa Debora. Bwana asifiwe. Katika mstari wa 3 Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Vile ambavyo tuko leo, unatubu, kesho uko sawa, kesho ingine uko sawa, kesho ingine unalialia, Mungu nihurumie, hata nilipenda bila kujua, na ulikuwa unajua. Bwana asifiwe. Hakuna mwenye alikuelekeza hapo mahali ambapo ulienda, ulijua kile ambacho unafanya. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unasimama na kudanganya, shetani huwa hajakunong'onezea, ni wewe unajitakia. Haleluya. Kwa hivyo kila mara una shida ukipigana na Mungu. Hello. Sasa wakati ambapo umepigana, umepigana, umeona Mungu anaendelea kushinda, mimi ndio naendelea kushindwa, ninaendelea kuteswa. Hey! Hapo ndipo unasimama unasema, Bwana nisaidie, hata usiniache, I wish ningejua. Bwana asifiwe. Kuna mama hapa ambaye anaitwa Debora. Biblia inasema basi Debora nabii mke. Haleluya. Kitu cha kwanza, Debora alikuwa ni nabii na alikuwa ni mke wa mtu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mke wa Lapidothi. Haleluya. Lakini pia Lapidothi ndiye Baraki. Bwana asifiwe. Hapa katika Biblia haijasema, lakini ukifanya biblical research, Barak was the husband to Deborah. Haleluya. Na ninaona wana wa Israeli walikuwa wanaenda wakimtafuta Debora. Kwa sababu gani? Wanataka Debora awasaidie katika hali ya kufanya uamuzi. Haleluya. Wanatafuta Debora awasaidie katika hali ya kuwapea unabii ambayo Mungu ameweka ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo ninaona mama ambaye amejitolea sana ndani ya Yesu, mama ambaye anasikiliza vile ambavyo Yesu anamwambia, mama ambaye anataka kutembea akijua na Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu. Haleluya. Na hapa kuna mme wake Baraki. Biblia inasema naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Haleluya. They went to seek for advice from Deborah. Bwana asifiwe. Na huyo akatuma mtu akamuita Barak. Yaani alituma mtu aende amuite mme wake. Bwana asifiwe. Akatuma mtu aende amuite Barak wa Abinoamu toka Kedesh Naftali. Bwana asifiwe. Akamwambia, je, Mungu wa Israeli hakutoa amri akasema, enenda ukavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali? Hey, hey. Haleluya. Ninaona Baraki ambaye anakumbushwa na mke wake. Si Mungu amesema hivi? Haleluya. Si Mungu ameamurisha hivi? Bwana asifiwe. Si Mungu amepeana ujumbe akakwambia uende mahali fulani ukawatoe watoto wangu? Haleluya. Baraki alijibu akamwambia nini? Nami 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, nami nitakuvutia Sisera.
Haleluya. Mimi nikisimama hapa siku ya leo niseme kwamba Debora alikuwa msaidizi wa mke wake Baraki, nitakuwa ninadanganya? Haleluya. Kwa sababu yeye mwenyewe alijitolea. Bwana asifiwe. Wewe ni siku ngapi wewe unakaa hivi unaanza kujitolea, ama unaanza kujipiga kifua, mimi ni nabii sasa na iwe hivyo? Bwana asifiwe. Kama mimi watu wananitafuta niwapatie uamuzi, si mimi ni kuonyeshana ni mkubwa kuliko mume wangu. Wamama, sijakuja kuwapiga. Bwana asifiwe. Nimekuja kusema ya kwamba kuna mama hapa aliyesimama katika kipengo chake cha huduma. Haleluya. Lakini hata katika majukumu yake hakusahau nyumba yake. Halo. Huyu mama hata kama alikuwa na mambo ndani yake, hakusahau wana wa Israeli, maana wana wa Israeli kwake ni kama wana wake. Bwana asifiwe. Wazee, majukumu yanaweza kuwa mengi, lakini haujapewa go ahead ya kusahau kwako ama kusahau watoto wako, kwa sababu kuna mambo unafanya katika huduma. Haleluya. Kama ni lazima usahau kwako ukafanye katika huduma, wacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vijana, huyo boyfriend na huyo girlfriend, kama hakuelekezi katika njia ya kukuonyesha kwamba hivyo ndivyo Mungu anavyosema kunihusu na kukuhusu, wachana na yeye. Haleluya. Bwana I mean, watu kila wakati wanasema, yani jiwe hurushwa kutoka mbali, unaliona mahali ambapo limeanguka. Wacha nikwambie, hata nikichukua jiwe sasa hapa hivi nirushe hapa, hapo ni mbali, kwa sababu hapo ndipo ambapo nguvu zimenifikisha. Bwana asifiwe. Wakati mwingi unaona mambo mapema sana, lakini kwa sababu umepumbazwa na mapenzi ya kipepo, hauwezi ukaangalia na uone kwamba kuna mahali unaelekea katika shimo. Bwana asifiwe. Na wachungaji kila siku tuko kanisani tunalia, hatutaki wasichana wetu wapotee, hatutaki vijana wetu wapeane mamimba wakienda, na wewe unapumbazwa na hauoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa ninaona mtu ambaye ni Debora amesema liwe liwalo, hata kama mimi ni nabii, hata kama mimi ni muamuzi, nitasimama katika pengo yangu kama bibi kwa nyumba yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacheni niwaonyeshe umaana wa kuwa pamoja. Haleluya. The strength of oneness. Mstari wa 7 inasema kipindi cha pili, kipindi cha kwanza, nami nitakuvuta Sisera, nitakuvutia Sisera, amri wa jeshi lake Yabini, hata mto wa Kishoni, pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Hey, yeah. Hallelujah. Power is not just power. Hello? Authority is not just authority. In as much as you have it, but you're not doing it in the right way, it is not helping anyone in that family, including your children. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua, ninaona mama ambaye hataki tu kuvuruta mahali pale, lakini anataka pia akachukue mali ya Sisera, kwa sababu ile mali Sisera analinga nayo magari za chuma na kila kitu ni mali ambayo ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Haleluya. Wakati walimuasi Mungu, Mungu akakasirika, alileta adhabu. Na ndio maana wakati mwingine sisi wapendwa wa Mungu tunakaanga tunaanza kuona maadhabu zinafanyika tu kwa maisha yetu. Mara magonjwa haya yakitoka, mengine yanaingia. Mara hili jambo likiisha, lingine linakuja. Halikuji kwa sababu linafaa kukuja, lakini wewe ndiye uliyepotoka katika njia. Bwana asifiwe. Wewe msichana uko hapo unasema mimi hata sijui wanaume mbona hawanitakangi. Si ati hawakutakangi. Jiite ka mkutano. Bwana asifiwe. Jiulize shida yangu ni gani? Haleluya. Wanaweza kuwa wote ndio shida kwa sababu umesimama vizuri na Mungu na hawajui. Ama iwe wewe ndio shida kwa sababu hiyo mdomo yako hauwezi ukanyamaza. Haleluya. Ama unaenda beyond demands. Haleluya. Siku ya leo nikianza Ongea. Wewe endelea kupata benefits kutoka hapa pale hapa pale, siku moja utalipa. Bwana asifiwe. Alafu naanza kukuja kanisani kulile, mimi ni single mother, hata ulidanganywa na nani, my friend?
Yes.
Haleluya. Nani alikudanganya? Bwana asifiwe. Ulikuwa unaangalia wapi ndiposa udanganywe? Niambie mtoto ambaye alirepiwa, nitakwambia alidanganywa. Lakini mwanamke mzima una akili zote tano, mtu ambaye anakiri ya kwamba ameokoka, halafu unakuja kwa madhabahu kulia, ulituitisha harusi tukakataa. Bwana asifiwe. Ulikuja ukatuambia tuombeeni maana hatuna pesa tuanze kuishi pamoja, tukakataa. Lakini wewe unataka kila siku unatoka tu nje, unaenda unafanya vituko zako na hutaki kuongeleshwa na wazazi, hautaki kuongeleshwa na wale mnakaa nao, viongozi wa kanisani wakikuita hautaki kusikia. Where there is unity, God commands a blessing. If you cannot listen to those who are above you, you can never submit to them. Bwana asifiwe. Wacha niendelee. Biblia inasema Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda. The power of unity. Bwana asifiwe. We have couples in the house. The power of unity. Hallelujah. Baraka ni mwanaume. There is nothing wrong with saying, my wife, if this is the direction, let us go.
Yes.
Hallelujah. If this is what God is talking to you, twende. Bwana asifiwe. There is nothing wrong in that. Lakini zile era ambazo tuko, watu wanataka waongee, sisi tusikie, tunasema tu yes sir. Yes, hata wakati ambapo Mungu amekunenea katika ndoto, amekwambia hapo mnaenda mtaingia kwa shimo. Ukimwambia baby tutaingia kwa shimo, anakwambia ushinde kwa jina la Yesu. Nakwambia mtaingia kwa hiyo shimo na hiyo kushindwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaona Baraka mtu ambaye anasema kama bibi yangu haunipeleki, mimi siendi peke yangu. Hello. Kuna wamama ambao bwana yako akikwambia usifanye hivi unainua pembe. Utajua si nyumba, sisi ni watu wawili wazima. Tuko na kila mtu meno 32.
Na wanasemanga.
Tuko na meno 32. Unaniambia nini? Au kunichukua kwetu nikiwa mtoto? Bwana asifiwe. Kwanza hata utamaliza kupeleka ng'ombe kwetu, unasema nini? Bwana asifiwe. Unaona hiyo yenye unalalamikia, hapo ndipo baraka zako ziko. Haleluya. If you cannot submit, kwani unafikiria Debora na hiyo cheo yote ya kuwa nabii na muamuzi hakuwa na kazi ingine ya kufanya?
Alikuwa nayo.
Bwana asifiwe. Lakini Baraka amemwambia aje, mke wangu kama haunipeleki mimi siendi ng'o, utaenda. Bwana asifiwe. Na unajua hakutumia kifua. Haleluya. Kuna ile kutii mafuta. Baraka alielewa bibi yangu ni mtu ambaye ni nabii. Kwa hivyo ninaweza nikatii mafuta iliyo juu yake. Lakini hata kama ninaweza nikatii, lazima aelewe mimi ndio kichwa kwa nyumba yangu. Nikisema kwamba unanipeleka, jamani unanipeleka.
Amen.
And there is no compromise. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninaona mtu ambaye anasema basi akasema hakika nitakwenda pamoja nawe. Hey! Ninaona Ruth mwingine anamwambia Naomi, wherever you go, I will go. Hallelujah. What was the need of saying yes I do? Hata kama mlifanyia kwa mafefe hatuna shida. Sasa tushaelewa juu mko na watoto. Bwana asifiwe. Ya mafefe by the way hata ni shetani ameweka kwa rekodi, sisi tulisahau. Hello. What was the need of saying yes I do if you cannot help your partner?
Yes.
Mshawaiona biashara ya bibi inanawiri, ya mzee inaendelea kuanguka? Bwana asifiwe. Wako. Haleluya. Biashara ya mke inaendelea kunawiri, anaendelea kununua maploti. Bwana asifiwe. Unajua hizi mambo ambazo mnasikianga ati unaambia bibi, unajua hii ni Nairobi, watu wengi hawana mashamba. Unaambia bibi enda utafute ploti, kanyumba kazuri tuishi. Kumbe bibi amejenga kiflat na hapo nyuma ya penye mnaishi. Anaenda anachukua kanyumba hapo chini.
Anakwambia, "Baby, nilirent hapa." Unaendelea kulipa nyumba na ni nyumba yake na unamlisha. Haleluya. It is happening. Bwana asifiwe. Umeshawaiona biashara ya mwanaume haijanawiri, ya mke, I mean ya mume imenawiri, ya mke haijanawiri? Bwana asifiwe. It is there. It is happening. Why? Bwana asifiwe. Either one of them doesn't know how to manage the business or there is no unity. Bwana asifiwe. If there is unity, hata ninaweza nikakwambia hiyo makaa huwa unauza, wacha tuache kuuza hiyo, tuuze hii kibanda. Hatuwezi endelea kwenda hasara. Bwana asifiwe. Ninaona ni kama Baraki alifika mahali akasema, ama hiyo kazi unafanya ni ya muhimu sawa, lakini kwa wakati kidogo tu iweke kando, tutengeneze huku. Haleluya. Alikuwa na wana wa Israeli wa kuangalia. Wana wa Israeli walikuwa ni kama watoto wao, na ndio maana anataka aende akawachukue katika mikono ya adui. Bwana asifiwe. Mimi ninataka niwaulize wapendwa, mke wako anaweza akakunyang'anyana kwa mikono ya adui ama kukusaidia? Mme wako anaweza. Haleluya. Tunaendelea kulea kanisa, lakini kanisa ambazo zimejawa na unafiki. Bwana asifiwe. Watu wakikuja kanisani unaweza dhania ni malaika walizaliwa jana, na jana wamelala wakilimana mangumi, na huyo mwenye analala aamshwe. Bwana asifiwe. Kama ikiwezekana asimame. Leo mimi ndio mwalimu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mimi sitaki niseme wewe ndio unafanyanga hivyo, lakini ukiboeka na hili neno haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunalea kanisa ambazo zimejawa na unafiki, kanisa ambazo zimejawa na ugomvi na watu wanajifanya tunapendana. Kwa sababu gani? Leo watu wanalala kwa gunia, kesho wanaamka wanavaa suti, mtu anatembea. Ukiona mtu akitembea kwa suti unasema yule ni mteule. Mteule ni wewe, my friend. Bwana asifiwe. Ingia katika hizi manyumba hizi ndio utajua ni nini huwa kinapikwa huko. Bwana asifiwe. Lakini tukifika kanisani, we want to be the couple of the season. Hello. Yaani tukifika kanisani watoto wetu they want to show others vile wanatupeanga amani na wanatusumbua. Vichwa ngumu. Kijana alitoka ushago akakuja Nairobi, lakini hata unga ya 100 hawezi akatumana nyumbani. Hata kama kwenu ni matajiri, wazazi wanahitaji hiyo 100 yako, my friend. Bwana asifiwe. Hata kama pesa kwao inanyesha kama mvua, hiyo 50 ndio imebeba baraka zako. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako ni mami, niko njaa. Ulikuja Nairobi kufanya nini? Urudi ushago, my friend. Haleluya. Hawezi kuja Nairobi kutafuta na unapewa. Bwana asifiwe. Wale watoto ambao mko hapa na mko na wazazi na umemaliza form 4 na hauendi college, tafuta kazi utoke kwa mama yako. Siku za kukaa kwenu ziliisha. Hello. Wewe ukaanze kuwa responsible, uko na ID. Simama na kuuliza kwa nini uko hivi kama mimi ni mtu mzima niko na ID, ulijizaa. Bwana asifiwe. Ulijileta kwa hii dunia. Haleluya. Kama uko na ID, tafuta kanyumba kama mabati kama haka, ishi hapo uendelee kuishi. Bwana asifiwe. Imefika mahali ambapo watu ni tuambie watu ukweli kanisani. Kama ni kwenda mbinguni twende mbinguni, na kama ni kwenda jehanamu waende, wasiseme hatukuwaambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaona watu hapa ambao wanapendana sana. Do you know where there is love, everything flows. Hello. Couples in the house, Bwana asifiwe. Haleluya. Bado mnapendana ama mliacha? Bado unamuitanga baby? Haleluya. Bado unamuitanga sweetie? Ama mlisahau hizo majina? Unamuitanga wewe Wafula, Wafula. Bwana asifiwe. Hizo majina muanze kutupa kwenye mliziokota. Wakati mlipatana Wafula hakuwa. Bwana asifiwe. Atieno hakuwa. Unaona Anyango hakuwa. Hata kama uliolewa ukiwa single mother, hamukupatana, ukamwambia titu mimi ni single mother, sasa ile baby Kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Hata sisi majirani hatulali na amani. Siku hizi bibi hata message tu ya kumwambia "Hello, how are you baby, I missed you." Hakuna. Oh. Yaani unaenda wiki mzima unatoka kwa nyumba unaenda kazi na hata huwezi jua bibi ameshinda aje. Lakini mabibi, kwani nyinyi hamnanga credit? Bwana asifiwe. Hata wewe pigia huyo mtu, haleluya. Muulize uko aje. Haleluya. Muulize unaendelea aje. Lakini sikia, akikupigia asubuhi mpigie jioni. We, haleluya. Isikuwe wewe ndio una make effort na mwingine amenyamaza tu, ana make ndoa ni kawaida. Haleluya. Najua siku hizi mnaambiwa vaa kinguo kinakaa hivi, hiyo ndio inanipendeza my friend. Ile urembo ulikuwa nayo ilienda wapi? Haleluya, vijana hoe. Vijana hoe. Najua mnakuja kuoana next year na next year but one. So you need to hear this and we are not fearing. Kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho tunasema. Si mlisema leo ni siku ya wamama? Mimi hata sikuwa najua nitakuja kuongea hivi. Bwana asifiwe. Because my sermon was very well graphed. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini sema kijiko ni kijiko wakati ni kijiko. Wacheni niwaambie ukweli. Unaona leo hii mkifufua mapenzi kwa hii kanisa, haki ya Mungu mtaongezea. Wacha hivyo mnaacha hizi distances, mtaongezea watu kwa hii kanisa, not because of you but because of the love and unity that is inside here. Bwana asifiwe. Biblia inanikumbusha ya kwamba love is the greatest of all. So when there is love you conquer everything. Bwana asifiwe. Lakini wacheni kupigana mangumi jana usiku, alafu leo asubuhi mnakuja hapa mkituambia vile Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe, nimeokoka mimi naitwa Mama Kamau na Yesu ni umeokoka saa hii asubuhi my friend. Jana ulikuwa unapiga kelele mpaka majirani wanasema nyamaza. Haleluya. Ulikuwa unapiga kelele mpaka watoto wanashindwa, ala, huyu ni mama yangu mwenye alinizaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mzee anaekelea mtu teke, mtoto mpaka mtoto anaruka. Ah, niki kirathi na mbere mani. Bwana asifiwe. Kwa sababu anashindwa, huyu ni yule dadi mwenye anasemanga ameokoka. Vijana hoe, hoe, najua mnakuja kuoana kesho. Hii kanisa haifai kuzaa watu ambao wanapigana kwa ndoa. Tunapatananga tu na wamama na waambia wazee wana miguu tatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini leo sijakuja kusema hiyo ya miguu tatu. Haleluya. Leo nimekuja kusema watu wasimamishe ndoa vile ambavyo inafaa kama Debora na Baraki. Haleluya. Vijana, ninajua mnaoa hivi hata uko na yeye, lakini wacha nikwambie, if they are not matching your quality of the person you want, msiwestiane time. Mtaanza kukuja hapa kutusumbua counseling kanisani na counseling kila siku. Pastor, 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 mimi hata sijui nilirogwa na nani au kurogwa ulijiroga na nini? Uliona kitambo sana, lakini ulikuwa unafunga tu macho. Bwana asifiwe. Wengine hata mnaotanga, unaota huyo jamaa penye yako, ni kama sewage. Bwana asifiwe. Lakini unaendelea tu acha nikae tu hapa kwa sababu aninunulianga nguo ya Christmas. My friend, hizi siku zingine hauvaangi nguo. Inapatikananga tu siku ya Christmas. Siku hizi matumba tunavaa hata ni mbao, na ukivaa unatokelezea kama ni ya dhao tatu. Bwana asifiwe. Hata afadhali ufanye kazi ya kuuza kibanda kuliko kutegemea mwanaume ambaye siye mume wako akupe pesa. Wasichana, najua mnahitaji kuishi bed sitter na one bedroom, tuone mumefika class. Sisi wazazi tuendelee kuishi kwa mabati juu nyinyi mumezaliwa mkapata hizi pesa ziko na wanaume, mnataka kuishi vizuri. Enda uchukue bwana yangu nitakunyonga my friend asubuhi. Haleluya. Hii mambo ya sponsor wachana nayo. Bwana asifiwe. Kama lazima ukuwe na sponsor, kuwa na yeye ambaye ni Yesu, hakuna kitu hana. Asubuhi ya leo tumepewa siri. Toa na wewe utapewa, lakini usitoe hiyo. Bwana asifiwe. Toa kitu ambacho ni cha maana. Kama unatoa upendo utapewa upendo. Haleluya. Lakini wewe utatoa hiyo, utapewa kitu kingine tofauti. Shindwe katika jina la Yesu, sio kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. We are royal A chosen generation. We can never be a chosen generation when the devil is messing us up. Never. Hallelujah. Acheni niwaambie, unaona my dear, ukishika mtu na mume wako, hata usiongelelee hiyo story, ekelea yeye kofi, muende mkakesi baadaye. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu unajiulizia, hapana, lakini lazima ajue my own is my own. Hallelujah. Changu ni changu, chako ni chako. Kama haujaniona na chako unaguza changu kwa nini? Bwana asifiwe. Pengine Deborah was very brutal. Hallelujah. You cannot be leading a leader. Mpaka nakwambia bibi, unafikiria maybe pengine alikuwa anasema sasa nikienda peke yangu alafu nipatane na kina Shiro, si hata wataniangusha. Bwana asifiwe. Si hata afadhali niende na bibi yangu atanipea security. Na wewe mwanaume mbona unakubali? Haleluya. Mbona unakubali kukuwa na huyo Shiro? Mbona unakubali kukuwa na huyo Onyango? Ukiona kamekuja na kwangu kanafika hapa kanatingiza huku nyuma, kaambie peleka hizo vitu huko niko nazo kwangu kwa nyumba. Sio lazima. Bwana asifiwe. Hizo zenye saa hii zimeoa, kuna siku zilikuwa zimesimama. Bwana asifiwe. Wana youth mnaweza enda nyumbani lakini msiende, tuko tu sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona hizo zenye saa hii zinakaa ni kama hazina njia. Kuna siku zilikuwa na njia. Tumenyonyesha my friend. Bwana asifiwe. Alafu kasichana ka miaka 18 kanakuja kukutishia kwa ndoa yako. Aje? How? Bwana asifiwe. Mwanaume unakaa, mwanaume mzima. Yaani unakaa hivi unaona katoto ka 18 years, kasista kako kadogo ndio kana kufurahisha. Na umeacha bibi ya wenyewe, umekuwa ukifinya finya miaka. Shetani ashindwe. Ashindwe kwa jina la Yesu. Turudi kwa neno. Haleluya. Unajua dadi anaweza fanya ushinde ukiongelelea hizi mambo. Haleluya. Mstari wa 10 nasema, Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kadeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata. Debora naye akaenda pamoja naye. Haleluya. Hakumuacha. Alienda pamoja naye. Alimwambia, mume wangu, you chose me at my young age and I am going to stand with you. I am going to be there with you. We are fighting this battle until we win. Bwana asifiwe. Just because you are the messenger, it doesn't mean that you shouldn't take part in that battle. Bwana asifiwe. Si ati kwa sababu wewe ndiye ambaye ulipewa ujumbe na Mungu haufai kusaidia mume wako kukwepa shida. Haufai kusaidia mke wako kukwepa shida. Bwana asifiwe. Ninaona basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yani na wana wa Hobabu. Wachana na hiyo, twende mstari wa 11. Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Haleluya. Yaani hata baada ya kung'ang'ana, kwa sababu haikuwa ni safari kidogo, wameenda pamoja, wameenda pamoja, wameng'ang'ana pamoja, wamefika. Amemwambia ujue vile ambavyo tu Mungu alininenea mimi, leo ndio anamuweka adui kwa mikono yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mmewahi ona msichana ambaye anatishia ndoa yako, bwana yako alinipea mimba? Bwana asifiwe. Na hiyo kwa sababu bwana yako ni muoga, hataki kukuambia baby, kuna mistake nilifanya nikapea mtu kakitu na hapo kakitu sasa kanamea kwa tumbo yake. Tunafaa tufanye aje? Bwana asifiwe. Hataki kusema kwa sababu anaogopa atakupotesha. Bwana asifiwe. Let me tell you, to assume hapo mbeleni hatukuwa tunajua, si leo ndio tumejua. Sasa msameheane hizo vitu zote. Bwana asifiwe. Wacha kuendelea kubeba makosa yenye ilifanyika 700 miaka 7 ilipita, mpaka mtu anaingia kwa nyumba ananiambia, anajiambia ni kama huyu mama anaweza niekea rat rat kwa hii chakula eh. Wacha nikule mutura kwa barabara, hiyo story iishe.
Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua hayuko safe. Wewe umenuna, umenuna, umenuna. Kitu ya miaka 7, my friend. Miaka 5, miaka 3. Hata kama ni jana, si leo ndio umejua. Bwana asifiwe. Ita hapo kamsichana kaambie kuja. Uko na hiyo kitu, enda uzae mtoto utuletee tutalea. Na nisiwahi kuona kwa ndoa yangu tena. Bwana asifiwe. Lakini tunaharibu ndoa kwa sababu ya vitu za ujinga, wacha niseme. Bwana asifiwe. Yaani ndoa ya miaka 15 unataka kuvunja na siku 2. Aije alienda. So hata wewe umeanguka ni vile hatujui. By the way, ni vile bwana yako hajafunuliwa, na pengine alifunuliwa hakukuambia ama akaignore. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa unajua sometimes sio lazima ukule mchele ndio tuseme ulikula mchele ama sukari. Tukiona tu kamchele kamesimama, hata uniconvince urukaruke tu ukienda chini. As long as kamchele kako hapa ulikula mchele. And I don't even care we ulikula mchele. As long as sukari inaonekana, my friend, ulikula sukari. Hata kama ulikuwa unaenda kupita kwa meza ukaguza hivi, mimi sitaki kujua ulikula sukari. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me tell you, hizi vitu mnataka mfunziwe wapi? Bwana asifiwe. Mnataka tu Sunday mtapewa gari, amen. Hakuna gari sahi haikuji. Usipotengeneza hiyo ndoa gari haikuji, itakujia wapi? Na mahali penye kuna unity, God commands a blessing. So if there is no unity, where is the blessing coming from? Bwana asifiwe. Mnataka tukuje utapromotiwa au promotiwi nani? Hata unafaa usakiwe hiyo kazi kwanza, ukae kwa nyumba miezi 2. Utengeneze ndoa ndio urudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua imefika kiwango kanisa imekuwa ndugu, mmenotice wa Kristiano tunadharauliwa sana. Sana. Yaani hebu sikizeni saa hii kwanza, saa hii kipindi vile watu wanaongea kuhusu Christian. Wanatuona kama takataka. Mpaka niliona siku nyingine mtu kwa soko amesimama kwa soko anahubiri. Mwenda wazimu anakuja anamwambia, si unatoaga mapepo, nitoe, niko hapa na mimi ni wazimu na unaona hivyo. Na unajua mwenda wazimu akikuapproach hivyo, bishop utashtuka. Hata kama hiyo mapepo ilikuwa itoke, haitatoka hiyo time. Lazima shetani akuaibishe mchana mchana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imefika kiwango cha kwamba Wakristiano tumedharauliwa kwa sababu hata katika nyumba zetu tumejidharau. Unakuwa kwa nyumba unataka kuita mtoto unamuita wewe, hiyo ni nyau hii. Bwana asifiwe. Unajua nilikuwa nataka kusema kitu mzito, nikaona kanyau hata kakipita hapa mtaelewa ni nyau. Eh? Bwana asifiwe. Yaani unaita mtoto kikitu kingine mpaka watu wanashindwa gai. Huyu ndiye analigidhagia mahoya huku kwa hii nyumba. Haleluya. Anaangalia huyo Mungu wako anakukosa. Bwana asifiwe. Akisikia zile matusi mnaitananga na Baba Kamau, alafu Sunday mmejivarisha two earrings, mzee amevaa kasuti na katai, mmetoka pamoja. Ona aja, haja. Kwani wameachia, wameokoka. Bwana asifiwe. Watu wanakushangaa kama bado umeokoka kwa sababu gani? Umejivalia ngozi ya kondoo. Ne. Haleluya. Kwa sababu watu wamevaa ngozi ya kondoo mpaka watu hawatuelewi. Wamechanganyikiwa na sisi, wanashindwa, are we still born again? Are we joyriders? Na ndio maana unaona hata siku hizi miujiza kufanyika ni vigumu. Bwana asifiwe. Haifanyiki. Where there is unity, God commands a blessing. If it is not there, how will you go to rescue the Israelites from the hands of the enemy? Hello? When there is no oneness, how will you be able to achieve your dreams? Bwana asifiwe. When you don't know where you're going, how are you going to achieve what you want to achieve in life? Kuna mtu ambaye mliona 20 years ago na kitu mnaweza count kwa hiyo nyumba ni zile nguo mnavaanga. Tu hata meza hamjabadilisha. Kiti ni ile mlikalianga 7 years ago na hiyo kiti mliangukianga ya second hand.
Nyama. Matumbo ni ngozi ya tumbo, si nyama. Nyama ni kasek. Nani? Usitutishe na matumbo. Haleluya. Bwana asifiwe. Chapo unanunuanga zile za kumi kumi tu. Kitu ya kwanza wewe ni mzembe, kitu ya pili hata hiyo unga ya 210 unapiga hesabu unaona, afadhali nisiage gorogoro moja ya ugali. Bwana asifiwe. Anza kuishi Bwana. Haleluya. Hiyo miaka yote mumekaa kwa ndoa, hata gai, hata kanyumba kama tope ushagotire hakuna ng'o. Isano. Bwana asifiwe. Saa emergency ikafanyika, unaanza kuomba Mungu, Ngai, watu wasikuje kwetu juu nitaibika. Na vile unatutishianga hapa na mitumba ya mia mbili mbili. My friend, hallelujah. If we want to see the glory of God, we have to stay inside the glory of God. Bwana asifiwe. You don't just wake up one day and you're like, I have achieved everything I wanted in life. No one has achieved everything they want in life. You see daddy and mommy at their age, they are still looking for money. Oh. Bwana asifiwe. Tunaona sasa hivi tunaenda kulaunch nyumba ya maana. Hallelujah. Sasa you can imagine at this age ndio tunaenda kulaunch nyumba. Hapo uko tu kasichana unataka ku waste time na mkora. Instead ya kulaunch nyumba yako ukiwa na miaka 30 ama 35, unangojea ufike 70 ndio tukuje. Shindwa katika jina la Yesu. Kwani Mungu ni maskini? Huwezi kaa kwa Mungu alafu unaenda kujipotosha huko nje. Alafu kuje hapa uanze we start sympathizing with you. Na pastors, tuanze kuambia wasichana wetu, in as much as you're making mistakes, kindly make those mistakes. We live by the grace of God and it is okay. And hallelujah to that. Lakini mistake za ujinga nikiona ni za ujinga nitakwambia hii ni ujinga uko nayo. Hallelujah. Unajua imefika kiwango unaona mtoto anafanya vitu za upumbavu kabisa. Kama umejaribu, umeita kansela, umelilia Mungu, mpaka unaambia Mungu ulinisahau, ulinipea watu ambao wananisumbua. Na ni wewe unafanya mzazi wako analia. Ushinde kwa jina la Yesu. Komaa, my friend. Komaa. Grow up. Hallelujah. You cannot be somebody's husband with those stupid characters. And you can never be a responsible wife with cheap responsibilities. You know what is cheap responsibilities? Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama mko hapa na mna date na mnajua hizo vitu mnafanyanga, tafadhali endeni mtubu mkuje hapa. Kama hamna pesa ya harusi, tutawaombea. Hata kama sitakuwa askofu hata kosa kuwaombea. Mwende mkaanze maisha. Bwana asifiwe. If you cannot wait, go the shortcut way. Na the shortcut way kwa Mungu sio kwenda kama umejificha. Kuja hapa waziwazi mchana. Hata wamama unaweza imagine msichana, mmeona huyu msichana alikuwa anaimba praise and worship vizuri, amebebwa hapa kiupepo upepo, alafu ufurahie. Hata si mtasema wacheni hata kama hata vaa neti iko smart, tumtengenezee kanguo ka white kama ka huyu mwenye amenipea hii kitambaa, alafu tuwapikie hata kama ni mchele ya maharagwe. Bwana asifiwe. Si ya matanga my friend, ni ya harusi, wewe wacha hiyo. Haleluya. Unajua kuna watu wanaoneanga mchele ya maharagwe kwa viusasa. Bwana asifiwe. Wanaishingi na ugali na mrenda, na sijasema mrenda ni mbaya ama ugali ni mbaya. By the way, nakulaga karibu kila siku na nimenona. Bwana asifiwe. So ninamaanisha aje nikisema hivyo? Sio lazima ukule uto to cheap food. Ati ndio maisha ikuwe iko sawa ama ukose kuku. Yani when it is time for God to bless you. When it was time for Israel to be remembered by God, only Deborah and Barak did what was needed at that moment. Why were they able to achieve all they achieved? It is because they lived in unity. And you know why? They were not raising children ambao hawakuwa na akili ama hawakuwa wanasikiza.
And that is why the Israelite wakati waliendewa na Baraki na Debora, wakati waliwaambia twendeni, hizo hizo tribes zote mnasikia, mimi hiyo siwezi weka kwa akili. Walienda. Why? Because they were obedient. If you're here and you're young and you're not obedient, enda ukaishi kwako alafu uanze kanisa yako. Utapata tu watu wenye wanakukaa. Bwana asifiwe. Mimi siwezi kuwa ninakuambia kuja kanisa. By the way, on that note, today I only found two people here. Those two people seated, the keyboardist and the lady behind him. Niliingia hapa saa 2:30. Na saa hiyo, on that note, leo karibu nikufie kwa gari asubuhi. Niliumwa na tumbo mpaka nikaambia ndere nakufa. Nilikuwa nimekaa mbele. Nikamwambia nakufa. Cha ukweli, I felt I was dying. Tumbo ilikuwa inakata ni kama mtu amewekelea panga. Nikakumbuka Biblia imesema aje, kwa wagonjwa wawekelee mikono watapona. Nikajiwekelea mkono nikasema I decree and I declare healing over my body. Na hii kazi ambayo shetani hutaki niende nikaifanya, nitaifanya. Like it or not. Bwana asifiwe. Siwezi nikaacha kanisa langu watu wengine wakihudumu alafu nirudie kwa barabara na nilikuwa nimeitwa kwenda kuhuduma. No. Bwana asifiwe. Haleluya. Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndio siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Bwana asifiwe. Where there is unity, God leads the way. Debora anamuuliza, Bwana hakutangulia njia yako? Of course, Barak was to say yes. Because I have assured you, Sisera leo analala kwa mikono yetu, tunamteka. Bwana asifiwe. Are you with me today? Sisera ako kwa mikono yako, tutamteka. Mungu hajatutangulia. Ametutangulia, ametutangulia kwa nini? Because I am submitting to the authority that is ahead of me, but at the same time I am walking in unity and oneness with my partner. Bwana asifiwe. Biblia inasema basi Baraki akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Wewe unafikiria kufuatwa na watu 10,000? Kama saa hii hata hatujafika 200 hapa. Bishop, imagine watu 10,000. As tunaenda tunabomoa hiyo tunajenga ingine. Bwana asifiwe. Hallelujah. You think that they can achieve that without man? These are two God ministers. Bwana asifiwe. And there is a season for submission, even if you are the man. Bishop, you can bear me witness. There are times mom will tell you, "Daddy, hapa naona kama tukienda hivi ni kama tunakosea." And you will say, "Yes, mom, I agree." Bwana asifiwe. Anasema he agree kwa sababu yeye ni mpumbavu. Haleluya. Lakini siku hizi wazee wetu, by the way, hawataki kuambiwa. Eh? 20K inaingia kwa simu, akili inaharibika. Hey! Yaani na ukipata 100,000 ya kahawa. Eh? 20K inakupea wazimu. Bwana asifiwe. Na jackpot ya 10 milioni ikiingia tutakuona utakuwa unatembelea kwa hewa ukitukanyaga. Yaani bibi haezi ongea aje uko na 20,000 kwa simu na hiyo ni kama ni pocket money. Shindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. What is mine is yours. What is yours is mine. Wamama, wewe mnasemanga ati pesa yangu ni yangu, yake ni yetu. Bwana asifiwe. Pesa yenu ni yenu. Haleluya. Nyinyi ndio mnalea hao watoto. Hadi mama anataka, yani anawekeza kwa kachama chini ya maji, chini ya maji. Ni sawa, ekeza chini ya maji, lakini zikitoka surprise your husband. Kwa sababu pengine akikuuliza, "Nilikutuma nyama ya 100 ukanunua ya 80 kwa nini?" Niliona ni save mbao ya chama chama nilikutuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama unafanya saving, fanya ukitumia akili, eh? Na sijakwambia ukitumwa ya 80 ukanunua ya 100 ukanunue ya 80. Bwana asifiwe. I know our women are working. Wamama si tunawaambianga kila saa watu wafanye kazi. Afadhali hata upate 50, nipigie my sister nimwambie leo nilipata Haleluya. Yaani uko na afya, uko sawa. Kwani we niwaulize wale, najua mabwana zenu hawatakangi mkafue, si ndio? Lakini wale wamama wanafuanga hawananga glory, wanajiandikanga kwa mgongo walikuwa nafua. Bwana asifiwe. Hiyo pesa wakati unaenda kununua inaanzanga kupiga nduru kusema mimi nilitolewa kwa kufua, mimi nilikuwa ninafua alafu nikatolewa huko. Bwana inasemanga hivyo. Pesa ni pesa, my friend. Haleluya. As long as umeitoa kwa jasho yako ni pesa. Hiyo kitunguu unakaa pale kwa barabara unauza, wacha ahaibike, umwambie ni wewe unipeangi ya unga, si ati niko na ubaya. Nimeona tumekula sukuma sana nikaamua niongezee matumbo hata kama matumbo si nyama. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kama hataki ufanye kazi na hakupei pesa, tafuta njia ya kuleta unga kwa nyumba. Bwana asifiwe. Ninawaambia wakisikia. Haleluya. Na by the way, ujumbe si ya kila mtu. Yule mwenye amekomaa sana, leo tafadhali usisikize. Lakini siku ikiisha utuletee pesa ya Thanksgiving. Bwana asifiwe. Hii ni ya yule mwenye anataka asaidike leo. By the way, I am very young. Ni kama mimi ndio nilimalizia stage ya millennium. Mna inaitwa millennium. Ni kama mimi ndio nilimalizia millennium. But allow me to speak to you today. Bwana asifiwe. Because we are called different. Unataka kuniambia wakati Deborah alikuwa anamuongelesha mume wake alikuwa mjinga? Si mume wake pengine hata alikuwa mzee kumliko. Unafikiria wana wa Israeli wote walikuwa chini ya umri wa Deborah? Si kulikuwa na wazee na wamama wakongwe, wengine walikuwa wanatembea kwa miti, lakini walikuwa wanamsikiza. Leo ni siku yangu na ni hey. Haleluya. Siku yako ikifika nitakapo na siongeangi, nasemanga tu amen. Haleluya. Nikisikia kameshika ninasimama, ninaruka juu, ninapiga piga makofi. Hata huwezi jua kama mimi ni pastor. Lakini tu leo ni siku yangu, niruhusu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikuje kwako wewe mwenye uliingia kanisa saa 4:30. Yaani unaingia kanisa saa 4:30 na unataka by saa 7 ukuwe umeenda nyumbani. Hello. Yaani nataka saa 7 ikifika unagonga alarm ya kwenda kwa ploti ama unataka kupeleka familia out. Hiyo familia kama lazima wapeleke out na uwezi kuja kanisani mapema, wapelekange Saturday. Bwana asifiwe. Ama Mungu ile siku jifunze kukuja kanisani mapema, hivyo ndivyo ninasema yani. Siwezi nikatoka Thika saa 2:30 nakuta watu wawili, na wale wenye walitoka mbali ninawaelewa. Kwanza mimi nilikuja na public means. Imagine ningekuwa na kagari kangu, I say. Si ningefika hapa saa 1? Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nikipewa funguo ninachukua mbio nikisema nimekumbukwa na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa, hili neno hata haliwezi isha kwa sababu saa hii tuko mstari wa 14 na hili neno limeenda mpaka mstari wa 24. Lakini hapa chini Biblia inasema, kabla niseme vile ambavyo Biblia inasema, Debora walienda na ikafika mahali, si Debora alimwambia Baraki, leo Sisera ako mikononi mwako. Bwana asifiwe. Na wakafika, Sisera akawaona. Na ni kama Sisera alikuwa anajua leo kuna waka moto. Nikimuona Debora na Baraki pamoja, I know hawajakuja kwa uzuri. So alianza kukimbia. Akaanza kukimbia na vitu zake, akashindwa kukimbia nazo akaziacha. Na wakati aliziacha akaanza kukimbia peke yake. Akaenda akaingia kwa bibi ya Eli. Na wakati aliingia Sisera akamwambia Yaeli, unajua Sisera alikuwa the anaitwa nini? Kiongozi, he wasn't the judge. Bwana asifiwe. But yeye ndiye alikuwa na zile mali mingi sana. So he's the one who was to be attacked. Kwa sababu yule mwingine hana nguvu kama huyu hamsaidii. Bwana asifiwe. Ni kama saa hii Ruto na Uhuru. Ama Ruto na Raila, lakini tuko tu sawa kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Yaani mmoja anashika mwingine mkono na wakaenda. Na wakati walienda wakafika, Sisera akaingia kwa bibi ya Yaeli, na wakati aliingia akaambia Yaeli, "Nimechoka sana, nipatie kitu nikunywe." Yaeli akajifanya mzuri, lakini hata yeye ako ndani ya mission na hakuwa ametumwa na Debora, lakini alikuwa anajua this is our enemy, we need to have a strategy of arresting him. Bwana asifiwe. Akachukua chupa ya maziwa akampa. Unasikia, yani mpaka anakuwa royal to just get a trap of arresting the enemy. Akampea maziwa na jamaa akakunywa. Jamaa akasema anataka kujiekelea, akajiekelea. My friend, unajiekelea kwa wenyewe kwanza. Lakini bibi ya Yaeli akajajaruka. Sisera akamwambia, "Usiambie mtu kama niko hapa, wakikuuliza usiseme." Bwana asifiwe. Wewe sema hakuna mtu umeona. Lakini yeye alikuwa one of the enemies, lakini hataki kumwonyesha enemy, "I am your enemy." Na akaenda akamuua. Wakati Baraki alikuwa anapita, bibi ya Yaeli akakimbia akamwambia, "My friend, kuja uone, our enemy is in my hands, and not just in my hands, he's dead." Hallelujah. If there was no unity between all these people, God wouldn't have been speaking in one voice. Hallelujah. In as much as you're working as a husband and wife, your children, they are also a backbone of your marriage. Bwana asifiwe. Hata kama mnaishi kama mme na mke, if you don't love your children and treasure them and give them the needs that are needed for them, you're still wasting time. It's okay, hawakuwa mkipendana, but let me tell you, they hold a magnitude of respect in your life. Ephesians 6, I think 6:1 inasema, "Children, obey your parents in the Lord, right? For this is right." Yaani, hii ni ya maana sana. Huh? Alafu inasema, "Honor your mother and father, which is the first commandment with a promise." Is it 6:1? Yes. Alafu mstari wa 3 inasema, "Upate heri ukae siku nyingi katika dunia." Lakini mstari wa 4 unasema, "Nanyi akina baba msifanye nini? Msiwachokoze watoto wenu." Haleluya! Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Unajua daddy, wazazi wa siku hizi wanasema mtoto akipotoka ni wa, akikuwa mzuri ni wa. Ephesians 6 verse 4 inatuambia nini? Msiwachokoze. Alafu hapo chini inasema nini? Muwalee. Haijaambia wamama lea watoto kwa adabu. Wacheni niwaambie, siku ya mtoto akipotoka ni wa baba, asubuhi na mapema. Wacheni kusema ati tunapea watoto maziwa, tutawapea kwa sababu inafaa tuwapee. Lakini today I want to tell you the truth, mtoto akipotoka ni wako. You are the head of the family. Alipotoka ukiwa wapi? Mimi, let me tell you, my responsibility as a wife is to cook for you, wash your clothes, alafu serve you there na huko. Bwana asifiwe. Yani those three legs have to work. Hallelujah. Lakini yako, in as much as ninazaa, hawa watoto tusaidiane kulea. Sio wangu, ni wetu. Sio mimi bibi responsible. My Ephesians, it is telling me, kama ni mimi naongelesha nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mtoto anamaliza shule anakuwa drug addict, tunaanza kusema, "Oh, mtoto hata anakaa baba yako." Yaani unaambia bibi mtoto anakaa baba Mwenye alimzaa shindwe katika jina la Yesu. Anakukaa wewe, my friend. Wewe ndiye haujachukua responsibilities zako as a father. Ati msichana anamaliza shule anaanza kuwa hiyo hao watu wa huko nje, halafu unaanza kusema huyu hata ni malaya kama wewe. Bwana asifiwe. Yaani unafanya watoto mpaka wanakuogopa, yet it is your responsibility as a father. Whether it is a boy child or a girl child. Wacheni my friend. Yaani unaona mtoto anavaa uchi na unaanza kuchekesha bibi yako na siku hizi ni kama kanamea. Shindo katika jina kanamea nini? Bwana asifiwe. Ambia mtoto vaa vizuri, heshimu ndoa na heshimu hii nyumba. Kama unataka kwenda kuharibika, enda ukaharibikie na huko, si hapa. Bwana asifiwe. Amjui hao watoto wanafikanga kiwango wanaanza kuchapa mama zao, ama amjui? Lakini kwa sababu tunataka tuonekane sisi bado ni kina mama, tunajikazanga. Akishika mtu namuuliza nani unashikia mtu, unajua anaweza kuua saa hii anaachilia. Na si ati unaweza muua. Bwana asifiwe. Lakini baba akisimama katika kipengo chake kama mzazi, hiyo ndoa inasimama. Haleluya. Bado inasema hapo nyuma, hapo chini, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Achana na huko. Hallelujah. So the responsibilities of a father in a marriage, it is to show your children the way to go. Tuache kuwekelea wamama responsibilities sio zao. Tuna an extent tunafanya wamama wakae useless. Mtoto akipita mtihani, huyo ni mtoto wangu, my kadadi kuja. Mpaka hiyo siku unamnunulia iPhone na bibi yako hata smartphone hana, anatumianga kale ka button. Lakini ile siku yenye ameharibika, unaona enda kwa mama yako. Nisikuone kwa hii nyumba. Enda kwa kina nyanya wa mama yako, kwetu hakunanga hizi tabia. Nani za kwenu my friend? Hiyo mbegu ilitoka wapi? Kwenu. Hallelujah. By the way, sisi tunabebanga tu. Nyinyi ndio mnaletanga hizi vitu zingine zote. And that is why you will never find a child that is matching the DNA of a mother. Scientist, mko hapa? Do we have such history? Ati mtoto DNA ilikuwa inakaa mama yake. DNA inakaa baba. Bwana asifiwe. Sura anaweza nikaa, lakini mimi si yeye. Mimi nilikuwa chombo cha kubeba, yeye alikuwa hizo vitu zingine zote ni zake. Bwana asifiwe. Alafu wamama, kama unapewa pesa usianze kuwa kichwa mbaya. Kaa kwa ndoa kama umetulia, ulishwe na nini. Kuna wengine hawalishwi. Wanalala njaa. Sasa kama unalishwa na bado unataka uende ukatafute za mfuko za kupeleka wapi? Huh? Amekwambia kaa kwa nyumba juu ninakuleteanga kila kitu na at the end of the day nakupeanga pocket money. Na wewe na ujanja yako unatumangwa nyanya za dhati, unanunua za 15 zile zimehoha ndio wasijue. Unapika hiyo siku, hiyo story inaisha hivyo. Alafu unamwambia unajua siku hizi soko vitu ziko expensive. Bwana asifiwe. Msiniletee karatasi ya muda, ninajua imeisha na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukimalizia, Biblia inasema mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu juu ya Yabini. Kwa sababu gani? Yule aliyekuwa msaidizi wa Yabini saa hii hayupo. Haleluya. Na wakati ambapo Yabini aliamua kukaa kwa ofisi yake na yeye Sisera akaanza kukimbizana na akina Baraki, hapo ndipo walitengana, so they didn't have unity. And for that reason God never commanded a blessing unto them. Hallelujah. Bwana asifiwe. So today we've learned that Deborah was a prophetess and a judge, right? She was a listener of God's instructions. She was very courageous to give God's message without fear. Hallelujah. She had so much knowledge and wisdom. And that is why she had the audacity of directing her husband what they're supposed to do, when and how. Bwana asifiwe. Angeenda hapo na kimdomo mdomo angegongwa aambiwe, na hata wewe enda ukarescue hao watu wache kunisumbua. Bwana asifiwe. She was the source of joy and peace At her home. She loved her husband and she did put him first. She was a great leader. She was a woman who loved God and made him the center of their success. Hallelujah. Are you that person? Bwana asifiwe. Who was Barak? He was a great husband. Why? He was supporting the vision that God was showing his wife. Hallelujah. He listened to God's message without doubt and was ready to follow. Bwana asifiwe. He was a supporter. Hallelujah. He loved help, especially from his wife. He didn't undermine her. Lakini wa siku hizi anakuandamine, anakupaka matope na kukukanyanga. Bwana asifiwe. He loved following instructions, even if the instructions came from the wife. Bwana asifiwe. But not the wife who was directing him. It is God who was speaking through the wife. Bwana asifiwe. It is good to identify who is speaking inside of my husband, who is speaking inside of my wife. Hallelujah. He recognized the anointing that his wife carried and he supported her. He loved God and the people he was called to lead. If he never loved the Israelites, he wouldn't have obeyed the voice of God. Bwana asifiwe. He didn't let anyone confuse him. Bwana asifiwe. He listened to God's message alone because that is what meant victory for the Israelites. Hallelujah. And in their marriage, it was filled with love. If there was no love, there wouldn't be success. Hallelujah. Their marriage was filled with respect. It is not easy for someone telling you, "Let us go this way," and you decide to go that way. Hallelujah. Sio rahisi mtu akwambie tufuate hii njia na ukubali. Wakati mwingi huwa tunakataa. He recognized the anointing. I mean, sorry. They used to help each other. They were each other's helper. Bwana asifiwe. And that is why when Barak was telling her, "Siendi peke yangu," she didn't say no. Hallelujah. Both wote walikuwa wana serve Mungu pamoja. There is nothing good like serving God together. Today it is a Thanksgiving service because that is where I am finishing. Have you already discussed as a family what you're going to bring to God? Hello. Bwana asifiwe. Have you decided as a family that this is what we have for what God has done for us? Kuna mtu uko hapa umeficha mapesa kwa simu, kwengine kwa account, eh? Na Mungu akiitisha pesa unamletea 100. Mwaka mzima uliona 100, ndio Mungu amekusaidia ukafika vile uko. Haleluya. Ni wangapi wametembea kwa magari wakakufa? Halo. Ni wangapi mtu anaenda kwa choo anaanguka kwa shimo ya choo? Ama hamjui kunafanyikanga hivyo? Ama mtu anaenda kwa kuoga anaanguka kwa bafu na anaenda hivyo. Haleluya. Juzi kulinyesha mafuriko, wewe ulibebwa? Ama mmesahau? Hamkumbuki mwaka kulikuwa na kaeronino fulani? Hallelujah. You're still surviving together with your children and your wife. If you are youth and you're here, unaendanga unafanya mambo zako, unarudi na unafikiria ni kawaida. Wapendwa, sio kawaida. If you ask Deborah and Barak, they will tell you it wasn't easy in as much as it seems easy taking Israelites out of their enemies' hands. Bwana asifiwe. But at the end of the day, in Judges chapter 5, she's singing and praising God for the victory they received. Do you think that wasn't a thanksgiving? Bwana asifiwe. Hallelujah. And you know in the Old Testament walikuwa wanachinja mbuzi. You never know walichinja ngapi za kushukuru tu Mungu for the victory they have received. Can your sacrifice today? Hallelujah. Hello. Hello. Ambia jirani amka. Can your sacrifice today match the sacrifice of a mbuzi? Inaweza.
Bwana asifiwe. Ama ulijipanga kwa sema, unajua wachungaji wametuzoea sana na sadaka. Si sisi, by the way, si bishop unaletea. Hello. Na unajua mimi by the way ikifika hii mambo si hii nayo sipembelezangi, and you know that mom. Ikifika ni mambo ya Mungu, kindly do it the way it is supposed to be done, because at the end of the day you're the one who shall celebrate the victory that God will do to you. Bwana asifiwe. I will force you to give, but I will not force you to receive the blessings that God will release upon your life. Hello. Hello. Ninaweza nikakwambia kila mtu leteni kama uko na, unajua pastors kwa siku hizi wenye ni wakora, sasa hivi ningehubiri hapa alafu nisimame niseme kama nyinyi ni wanandoa na mnajua hiyo mambo yote nimesema mnafanyanga, leteni sadaka ya 10,000 10,000 niwaombe Mungu awakumbuke. Bwana asifiwe. Na kwa sababu watu ni wajinga wanakimbia mbio. Hallelujah. There is no one can pay me for the work of God. There is no one can pay anyone, including the programmer of the service. Hauwezi ukamlipa. And kwamboka bwairire. Kwamboka bwairire. Nyasaye abakwe. Hallelujah. Let me tell you, it is, do you know, huyo mama mumeona vile ameongoza ibada? Bwana asifiwe. Usikuange na kinyongo. Watu wakifanya vizuri waambie umefanya vizuri. Bwana asifiwe. Hebu mpigieni makofi. Do you think kama angeambiwa aongoze bwanake amwambie nisikuone kwa hiyo madhabahu nitakugonga teke uende ukaanguke kiroka, unafikiria angeenda? Bwana asifiwe. Haleluya. Najua wale watu wenye ni machua wasikizangi vitu kama hizi. Lakini naona hii utoto ndio inafanyanga tunaendelea kubarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bishop na mama hawangekuwa wamekaa kwa ministry hiyo miaka yote kama sio kutolerate utoto. Lazima utolerate utoto kwa kiwango fulani. Haleluya. Mambo ya wokovu haina mbio mbio. Si kama huko kwa Waislamu tunaambiwa Sara. Bwana asifiwe. Hapana. Hapa tunachekanga. Enda huko usikie wakicheka. It is very rare. Huko mkichekeshwa bado mnanuna. Hapo unaona kasichana ni kadogo kalikuwa kanajiona sana, my friend. We, piga makofi kwenye kunafaa kupigwa makofi. Leo ni mimi, kesho ni wewe, Mungu atakutumia hata zaidi. Bwana asifiwe. Wapendwa, sadaka yako leo inaweza ikatosha mbuzi. If it was in the Old Testament, sahii tungekuwa na kondoo kila mtu penye ameketi angekuwa ameshika kondoo yake. Haleluya. Kondoo yako ni 100, 200, 120. Kama umejaribu sana 500. My friend, God has done something for you. He has. Sometimes nasemanga you better give to God and be left with nothing, because at the end of the day tumeambiwa asubuhi, give and it shall be given unto you. Eh? Shaken, pressed down and flowing over. Hello. Ikifika kwa pesa hatunanga amen, lakini semeni amen. Kwa sababu leo lazima tushukuru Mungu. Na unajua ingekuwa ni miaka ya kitambo hizo mbuzi tungechukua tuende tukauze. Lakini sasa hii hakuna mahali tunauza mbuzi. So tuleteni hizo mbuzi kama mmezikunja vizuri kwa bahasha nono. Haleluya. Zileteeni. Mnajua zile mateso bishop amepitia hii mwaka. Mpaka anakaa hivi ajiuliza, Mungu nitawezana na hii huduma. Bwana asifiwe. Wewe hii kanisa the last time I came, awachana na hii ya wamama ya juzi. The very last time it wasn't like this. Hii kanisa mkisema Mungu amewatendea mtakuwa mnadanganya.
Hakuna.
God has done. When you're in this church you feel the glory of God. Saa hii ukitaka kulala chini kama sijui utalala, ukitaka kugaragara.